Bana, jibu la Zuchu kwa huyu shabiki ambaye aliweka comment pale, of course kuliambatana picha za watoto wote wa Diamond, lakini pia ikaja picha ya Zuchu akiwa na mtoto wake. Sasa huyu shabiki aliweza kuandika kwamba huyu sasa ndo mtoto wa Simba wa kweli, wale wengine mama zao hawakutulia bana, ukweli ndo huo. Kisha akaweka ile emoji kama ile ya kucheka. Kisha hapo chini ikaonekana Zuchu kumjibu yule shabiki, akamwambia kwamba wote wa kwake, wote wazuri. Of course ni comment ambayo inaonekana kabisa kwamba huu ni ukomavu wa akili wa Zuchu. Of course hapo ukitizama kuna hiyo comment ambayo ya juu ni ya shabiki, of course ya chini ni ya Zuchu hapo akiwa ameliweka sawa ili swala kutokana na hichi ambacho shabiki alichokuwa akikiandika hapa kwamba huyu sasa hivi ambaye amezaliwa na Zuchu ndo mtoto halali kabisa wa Diamond, wale wengine ni kama yeye hawahesabii. Sasa Zuchu akaweza kumjibu akamwambia kwamba wote wa kwake, wote wazuri. Ni jibu ambalo limeonekana ni ukomavu wa akili na jibu ambalo ni comment ambayo inaonekana watu wengi wamefurahishwa na hichi ambacho alichokiweza kukijibu Zuhura, kwa sababu kama akili yako haipo sawa lazima utaingia kwenye mifumo ya watu, umeona, kulingana na watu wanazungumza nini kwa muda huo. Sasa ukiangalia hapa Zuchu anaonekana kabisa kwamba akili yake kwa sasa hivi imekuwa imekomaa, na ndio maana akampa jibu zuri tu kwamba wote ni wa kwake, tena wote ni wazuri. It means kwamba wangekuwa mtu mwingine, mwanamke mwingine, basi angekuwa kwenye mfumo wa comment hii ambayo Zuchu ameweza kuandikiwa na huyu shabiki. Lakini Zuchu ameweza kusema kwamba amebalance. Hii ndio sifa ya mama. Wenyewe wanakuambia kwamba mama wa kambo lawama. Hapa Zuchu ameweza kuepuka zile lawama of course, lakini pia ameweza kuepuka na comment ambazo zingezuka baada ya chochote kibaya Zuchu ambacho angeweza kukijibu hapa kulingana na hichi ambacho ameweza kucomment shabiki. Yes. Sasa subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tunakuwa tunakupa mwanafamilia wetu of course, lakini pia usahau kuweka comment yako kwa habari zaidi. Mpaka pale baadaye. Bye bye.